بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب فضل الصف الأول والأمر بإتمام الصفوف الأول وتسويتها والتراص فيها. Bado tunaendelea na mlango wa 194 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Na leo insha Allah taala tunaanza na hadithi ya 10 sawa na hadithi ya 1091 min awwal alkitab. Qala wa an ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: aqimu as-sufufa wa hadhu bayna al-manakibi wa suddu al-khalala ولينوا بأيدي إخوانكم ولا تذروا فرجات للشيطان ومن وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله. رواه أبو داود بإسناد صحيح وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة. حديث مبكيونا أبو داود عليه رحمة الله تعالى من حديث ابن عمر رضي الله عنهما kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema aqimu sufufa. Bado tunazungumzia mlango unaoelezea fadhila za safu ya kwanza na maamrisho ya kutimiza safu za mbele kabla ya kuanzisha nyingine na kuziweka safu sawasawa na kuto kuacha mianya. Kwa hiyo hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma ambayo tumeanza nayo anasimulia kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema aqimu as-sufufa, yani iqamatu sufuf taswiyatuha, simamisheni safu sawasawa, bimaana sawuha, nyosheni safu zenu zinyooke sawasawa. Wahadhu baina almanakibi, wahadhu baina almanakibi, nawekeni sawa mabega yenu, yani ij'alu manakibakum ala samtin wahidin mustawiyatan fi saf, mabega pia yakabiliane hivi. Hii ndo almuhadhat. Almuhadhat ni kuweka sawa kitu na kitu kingine, au ni kuwa sawa kitu na kitu kingine. Kwa hiyo bega liwe sawa na bega la mwenzako, wahadhu baina almanakib. Na taban mkisimama sawa sawa itakuwa hivyo. Tofauti na hivyo, kama kuna mtu yuko mbele mwingine yuko nyuma, mabega yataachana. Kwa hiyo hii pia ni mubalagha fi taswiyati sufuf. Pia Mtume akawapa kipimo kingine hiki kwamba hadhu baina almanakib, wekeni sawa baina ya mabega yenu, bega lako liwe sawa na bega la mwenzako. Qala wasuddu alkhalala, na zibeni mianya. Wasuddu alkhalal, alkhalal yani alfuraj fi sufuf, ile mianya iliyopo kwenye safu. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema suddu alkhalala, zibeni hiyo mianya, bimaana mtu na mtu wawe karibu, pasiwe na mwanya baina yao. Wasuddu alkhalala. Qala walinu biaidi ikhwanikum, walinu biaidi ikhwanikum, kuweni laini kwa mikono ya ndugu zenu. Yani kunu layinin munqadin liman yuqaddimukum wa yuakhirukum fi saf, pale mnapotakiwa kusogea au kurudi nyuma ili muwe sawa, kuweni laini kwenye hilo. Yani usikaze kwamba mimi niko hapa sendi mbele sirudi nyuma, hapana. Walinu biaidi ikhwanikum, katika maana zilizofasiriwa kwenye kipengele hiki, walinu baina au walinu biaidi ikhwanikum, kuweni laini kwa ndugu zenu kama mtahitajika kwenye safu kusogea mbele au kurudi nyuma kwa ajili ya kunyosha hiyo safu, kuweni laini Kwenye hilo. Na pia kuweni laini biaidi ikhwanikum, kule kwenye kunyosha safu zenyewe, kwa maana hiyo hiyo, kama kwenda mbele au kurudi nyuma, isiwe ni gogoro au jambo zito. Qala wala tadharu furujatin lishaitan, wala msiache mianya kwa ajili ya shaitan. Wala tadharu furujatin lishaitan, wala msiache mwanya kwa ajili ya shaitan. Bimaana panapokuwa na mwanya inakuwa ni nafasi ya shaitan kuingia kwenye safu, lakini pia kuwashawishi na kuwatoa kwenye sala wale walioko ndani ya sala. Walfurja almakan alfarigh walau lam yattasi' limusalli. Furja maana yake hapa ni sehemu iliyo wazi, hata kama haitoshi kuingia mtu, yani kati na mtu na mtu mkiacha mwanya, hata kama ule mwanya hajai mtoto mdogo pale kwa ajili ya kuswali au hata mtu mzima, hii tayari ni furja, ni mwanya mmeacha au mlitakiwa muzibe. Qala man wasala saffan wasalahu Allah, na katika fadhila anazozitaja Mtume alayhi salatu wassalam, yoyote atakayeunganisha safu Allah naye anamuunganisha. Waman qata'a saffan qata'ahu Allah, na atakayekata safu Allah naye anamkata. Tayib, hadithi hii inatupa faida kadhaa, lakini faida inayonasibiana na mlango huu ni wujubu taswiyati as-sufuf, ni uwajibu wa kunyoosha safu na ubaya wa kuacha mwanya kati ya mtu na mtu. Falmashru' alla yabda an-nas saffan hatta yakmula ma qablahu, kinachotakiwa pia katika maana ya kuunganisha safu, watu wasianze safu mpya kabla safu ya mbele haijatimia. Labda umekuja wewe mmoja, kuna furja, kuna nafasi mwishoni mwa safu na unatoshea, usianze safu nyingine kabla ya kujaza ile nafasi. Ahyanan kad yakunu almakan dayiqan, inawezekana ile sehemu iliyobaki ni ndogo, haikutoshi. Hili ni jambo jingine, lakini idha kana almakanu muttasi'an, hutakiwi kuanzisha safu nyingine mpaka ujaze ile sehemu iliyo wazi. Aidan wanasema katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, ihmalu taswiyati as-sufuf wa qat'iha huwa min zakhrafati ash-shaytan wa waswasatihi, kutokujali kule kunyoosha safu na kuto kuunga safu, mkawa mnazikatakata tu safu, watu hawashikani, safu haijajaa, imeanzishwa nyingine. Wanasema inma huwa min zakhrafati shaitan wa waswasatihi, ni katika mapambo ya shaitan na wasiwasi wake. Yani wanaofanya hivyo wanapambiwa na shaitan kufanya hivyo, kwa sababu sina fundisho ya sheria wala sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan katika faida tunazopata ni fadhila za kuunganisha safu. Man wasala saffan wasalahu Allah, ukiunganisha safu Allah anakuwa nawe, na ukikata safu Allah anakukata, yani anakuwa mbali nawe. La shaka hii ni fadhila kubwa ambayo inamuhimiza Muislam kunyosha safu pale anapoingia kwenye kuswali jamaa. Qala an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala russu sufufakum وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق فوالذي نفسي بيده إني لأرى الشياطين تدخل من خلل الصف كأنها الحذف. قال صحيح، رواه أبو داود بإسناد على شرط مسلم وصححه الألباني في صحيح الجامع. قال قوله الحذف بحاء مهملة وذال المعجمة مفتوحتين هكذا الحذف، ثم فاء وهي غنم سود صغار تكون باليمن. Hadithi anayepokea Abu Dawud kwa sanadi ambayo ni sahihi na imekamilisha vigezo na masharti ya Imam Muslim kupitia hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, rusu. Katika maelekezo aliyokuwa anayatoa Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kunyoosha safu ni pamoja na haya, rusu sufufakum. Tumeeleza maana ya taras ni kule safu kushikana, yani shikaneni katika safu zenu, wakati mnanyosha safu pasiwe na mwanya kati ya mtu na mtu. Ndiyo maana ya haya maneno.
Qala waqaribu bainaha, na ziwe karibu hizo safu zenyewe kwa zenyewe pia ziwe karibu. Na dhahiri ya haya maneno bimaana safu moja mpaka safu nyingine kusiwe na masafa, na tumeeleza takriban fima madha ala ma haddadahu alulama, takriban safu mpaka safu nyingine ni kama dhiraa 3, na ukipima ndio wastani wa usimamaji kwenye sala ghaliban, hata pale panapokuwa na mazulia ni kama vile wamezingatia hilo. Waqaribu bainaha ay waqaribu baina sufuf, na iwe karibu kati ya safu na safu, pasiwe na masafa makubwa. Qala wahadhu bil a'naq, wal murad huna al manakib, na wekeni sawa baina ya mabega yenu. Hii al-anaq zimetajwa shingo, lakini muradi wake ni mabega, kwa sababu mabega ikiwa sawa shingo pia zitakuwa sawa. Kwa hiyo riwaya hii inafasiriwa na riwaya iliyotangulia wahadhu baina almanakib. Hapa Mtume katumia neno al-anaq. Al-anaq tumesema ni shingo, lakini muradi wake ni mabega hayo hayo. Wahadhu baina al-anaq, na wekeni sawa baina ya shingo yenu, shingo zenu, bimaana mabega yenu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu hii mikononi mwake, yani Allah. Na hii ni aina ya viapo alivyokuwa na hapa Mtume alayhi salatu wassalam. Alikuwa anasema sana walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu hii mikononi mwake. Pia alikuwa anasema wallahi waimullahi wa hakadha. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu hii mikononi mwake, inni la ara shayatina, hakika mimi nawaona mashaitani. Inni la ara shayatina, hakika mimi nawaona mashaitan. Tadkhulu min khalali saf, wanaingia baina ya safu, hasa mle mwenye mianya, mashaitani wanaingia humo. Kaannaha alhadhafu, kama vile vibuzi. Alhadhafu wanasema ni aina fulani ya mbuzi wadogo wadogo weusi, wanakuwa katika ardhi ya Yaman. Na mbuzi yeye hahitaji sehemu kubwa ili apite, si ndio? Pakiwa na sehemu kidogo tu, hata ukiangalia mara nyingine fence ya miti miti, unaweza ukashangaa miti ipo karibu karibu, lakini mbuzi kapita. Mbuzi anapita sehemu ndogo hivi, wala hahitaji sehemu kubwa ili apite. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam anasema mnapoacha mianya hapa, shetani anapita humu kuwashawishi kwenye swala zenu, kama vibuzi vidogodogo hivi vya Yaman vyeusi vinavyopita pita. Na taban inaweza ikafasiriwa mbuzi yoyote, japo muradi wa alhadhafu kama alivyosema hapa ni ghanamun sudun sighar, vibuzi vyeusi vidogodogo, takunu bil Yaman aghlabu, katika mji wa Yaman, na huenda humu mwetu pia vimo hivyo vibuzi. Almuhim mbuzi. Tayib, hadithi hii vile vile katika faida kubwa tunazopata kwenye hadithi ni ujubu rasti sufuf ila ba'dha wa taqarubiha, ni wajibu wa kushikanisha safu na safu zenyewe kuwa karibu, kama tulivyoeleza baina ya safu mpaka safu nyingine thalathatu adhru'in takriban dhiraa 3. Wanasema ikiwa zaidi ya hapo inakuwa ni makruh, kwa sababu tunatoa pia ile maana ya jamaa safu kuwa mbali, lakini kadhalika huenda tukakosa yale mawasiliano ya moja kwa moja kwenye safu. Na hapa Mtume alayhi salatu wasalam katuonya sana, akatueleza anawaona mashaitani. Tunapoacha mwanya anasema anawaona mashaitani, inni la ara shayatina, nawaona mashaitan tadkhulu min khalali saf, wanapita kwenye hiyo mianya ya safu. Na wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wanasema kuona kwa Mtume alayhi salatu wasalam inawezekana ilikuwa ni arruya alainiya alhaqiqiya, kweli alikuwa anawaona kwa macho yake. Na tukumbuke alishawahi kusema alayhi salatu wasalam, fa inni arakum min warai dhahri. Kwa hiyo inawezekana hata akiwa amegeuka mbele hao mashaitani wakipita anawaona, kama alivyothibitisha hilo kwamba anawaona masahaba wakiwa nyuma ya mgongo wake, yani kwenye sala. Kwa hiyo hapa anasema inni la ara shayatin, hakika mimi nawaona mashaitani. Yamkini ikawa ni kuona kiuhalisia kabisa, na anawaona jinsi wanavyopambana kuwatoa watu kwenye swala kwa kuwatia wasiwasi Na kuwafanya wasinyoshe zile safu zao. Na yamkini aidan kuona huku ikawa ni arruya alilmiya, ni kule kuona bimaana anajua, inni la ara ay inni la a'lamu. Na arruya pia inakuja kwa maana ya ilmu. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi alam ta'lam, inifasiriwa hivyo. Araaita alladhi yukadhibu bid-din, hii ru'ya imefasiriwa bi maana ya kuona. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, bi maana alam ta'lam. Kwa hiyo wapo waliosema hapa ru'ya bi maana ni kule kujua, maana yake mtume anajua kuwa shetani anaridhia kila ambacho kinakwenda kuharibu sala na ile shetani kuwatia wasiwasi watu wanapokuwa ndani ya sala. Wala shaka imethibiti fi ghairi ma hadithin kwamba kwenye swala kuna shetani anaitwa Khanzab au Khinzab. Huyu kazi yake ni kumshawishi anayeswali na kumtoa kwenye sala. Na ndio maana wengine mtu anapopiga tu takbira ndo anaanza kukumbuka vitu alivyovisahau. Na wengine wanapitiliza kiasi ya kwamba kitu chake kikipotea labda domo hajui ameweka wapi, ili akumbuke anakuja msikitini akipiga takbira Allahu Akbar, anakumbuka ala, kumbe kiko chini ya godoro. Kwa hiyo akitoa salamu anakifuata chini ya godoro na atakikuta. Anahisi akifanya hivi kama vile ni walii fulani. Huenda huu ni wasiwasi wa shetani. Shetani anakutoa kwenye sala. Kuna wengine ili wakumbuke waende chooni, wapo wao. Yaani akiwa chooni huko wakati anakidhi haja zake ndo anakumbuka vile vitu alivyo sahau. Hata wale anaowadai anawakumbukia chooni. Nasalullah salama. Kwa hiyo ala kulli, katika sala yuko shetani huyo ambaye anamshawishi mtu na kumtoa ndani ya sala mpaka anafikia hajui kam salla, ameswali raka ngapi. Ukishajiona hivyo ni shetani huyo. Na mara nyingine tunasaidiwa tu kwa sababu tunakuwa ni maamuma, labda umediriki takbiratul ihram. Kwa hiyo sala yako yote ni mkabidhi imamu, mtakutana kwenye salamu kule, salamu alaikum wa rahmatullah, ndio najua imeisha. Na ikitokea imamu kawahi kutoa salamu, ilishawahi kutokea msikiti mmoja kwenye salatu al-asri takriban au salatu dhuhur, imamu katoa salamu kwenye rakaa ya tatu, msikiti wote kimya, maana wote hawakuwa kwenye swala hawa, isipokuwa mtu mmoja, yeye ndo akawa na wasiwasi, imamu hizi tatu au nne? Kwa nini wewe? Mbona watu wote wamenyamaza, wewe ndio unauliza tu? Sasa huyu aliyeuliza naye ilikuwa ni kituko kingine, kumbe bora naye angenyamaza. Akasema nini, mfanya biashara nina maduka manne, kwa takriban kila rakaa huwa anapiga mahesabu kwenye duka moja. Sasa leo niko duka la tatu nikasikia salamu, na hisi hujamaliza wewe. Maana siku zote tunakwenda vizuri, nikiwa duka la nne ndo salamu unaisikia huko, lakini leo la tatu ukatoa salamu. Nasallallahu salama. Sijui hiki kisa cha kutengeneza au cha kweli, Allahu aalam, lakini ni hali ambayo inakaribiana na uhalisia. Wengi sasa hivi tunapoingia ndani ya sala, yani akili zetu zinatoka nje ya sala, na hii inatokea pia watu wanapochelewa. Haiwatokeagi umechelewa, kwa mfano imamu katoa salamu, alafu hujui umeswali ngapi na imamu, unatakiwa umalizie ngapi. Hujui umeswali tatu na imamu au mbili, na hapo ushasimama ndo unapiga hesabu unadaiwa ngapi. Kwa hiyo kinachotokea unamwangalia jirani mlokuja pamoja, mnategeana kwenye ile sijida. Sijida ya kwanza mtu anarefusha ili aone huyu alokuja naye atainuka kuja kwenye rakaa nyingine, au baada ya pale atakaa tahiyatu, anamfanya kuwa ndo maamuma wake. Maana hapo ulishatoka kwenye sala, na swala ambayo haina akili ni swala isiyokubaliwa. Kwa hiyo shahid ni kwamba shetani huyu anatusumbua. Kwa hiyo unapojihisi ile limekutokea hata ndani ya sala, mlani shetani. Khanzab huyu au Khinzab, kazi yake kubwa ni hiyo. Kwa hiyo ala kulli, tulichokuwa tunaeleza hapa, Mtume alayhi salatu wassalam kuwaona mashaitani inawezekana kuwaona kwa macho ya uhakika, au ni kule kujua kwamba mashaitani panapokuwa na mianya basi wanapita hapo. Na la shaka hii ni tahadhari kubwa, kwa sababu hakuna Muislamu anayetakiwa kuridhia kumfurahisha shetani, bali siku zote tunatakiwa tufanye vitu ambavyo shetani vinamkera. Na katika mambo ambayo shetani anamkera ni mambo ya kheri. Yani kila unapofuata maelekezo ya Uislamu basi hapo unamkera shetani, na kila unapozembea ndio unampa nafasi Shaitanu rajim alayhi la'natu rabbil alamin. Kwa hiyo pia hii ni tahadhari kwamba jamani, shetani huyu anatufuata kwenye kila kitu, mpaka kwenye sala shetani naye yupo. Hakuna sehemu ambayo shetani anakuacha. Ndio maana Mtume katufundisha adhkari kila sehemu, na miongoni mwa faida za adhkari ni kumtimua shetani. Sasa kama anakuja kwenye swala shetani anakuvizia, umesimama mbele ya Mola wako na yeye yupo, wapi atakuacha unafikiri? Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema yahdhuru shaitanu ahadakum fi kulli amri, maana ya hadithi, hata yahdhurahu fi ta'amihi, mmoja wenu shaitan anakuwa naye kwenye kila kitu mpaka anapokula. Ndio maana akasema anapokula mmoja wenu aseme bismillah. Hii inatosha kumkimbiza shaitan. Na tumeona kwenye baadhi ya hadithi inapoadhiniwa adbara shaitan walahu duratun, inapoadhiniwa shaitan anakimbia, ile hali anatoka na upepo. Adhana ikiisha anakuja, ikikimiwa anakimbia, ikama ikiisha anakuja tena. Kwa hiyo akija baada ya ikama anakuja kwako, anakuja kukushawishi. Kwa hiyo tunaposwali jamaa, miongoni mwa sababu za kuwa na hudhuru kwenye sala ni ile safu kunyoka. Bi maana hata tunapokuwa jamaa na safu zetu zikaachana, inakuwa ni sababu ya kumpa sheitan fursa ya kutushawishi na kututoa kwenye sala. Lakini tunapokuwa pamoja hivi tumeshikana, mguu kwa mguu, bega kwa bega, almuhadhat, hii inakuwa ni sababu ya kumweka mbali sheitan na ushawishi wake ndani ya as-salah. Qala wa anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أتموا الصف المقدم ثم الذي يليه فما كان من نقص فليكن في الصف المؤخر. رواه أبو داود بإسناد حسن وصححه الألباني في صحيح الجامع. هي حديث يكم من أنبيله سواء حديث 1093 من أول الكتاب. قال وعنه أي وعن أنس، لأنه هو الذي روى الحديث الذي قبل هذا. وعنه نكتوك أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، هو متوم عليه الصلاة والسلام أمسيما أتم الصف المقدم، أتم الصف المقدم، kamilisheni safu iliyotangulia, thumma alladhi yalihi, kisha inayofuata. Fama kana min naqsin falyakun fi safi almuakhar, kama kutakuwa na mapungufu watu hawajatimia, iwe ni kwenye safu ya mwisho. Yani si watu wameanza safu nyingine, ile hali iliyotangulia bado haijatimia. Labda hapo nyuma mko watatu na huku mbele kuna nafasi ya watu wawili, hawa wawili waingie mbele, haya mapungufu iwe ni kwenye safu inayofuata. Kama atakuwa amebaki mmoja, wawili, watatu, hakuna tatizo katika hilo. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, na faida tunazopata kwenye hadithi hii zinafanana na faida nyingi tulizo zieleza, na maana yake ni wujubu itmami sufufi alawwal qabla allati qablaha, ni wajibu wa kukamilisha zile safu zilizotangulia kabla ya kuanzisha safu nyingine. Na aidan katika faida tunazopata hapa, man waqafa fi safin qabla tamami ma qablahu, atakayesimama kwenye safu kabla ile iliyo mbele yake haijakamilika, kana tarikan lisunna yafutuhu fadlul jamaa, wanasema huyu atakuwa ameacha sunna na atapitwa na fadhila za sala ya jamaa. قال وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف. رواه أبو داود بإسناد على شرط مسلم، وفيه رجل مختلف في توثيقه وضعفه الألباني في ضعيف الجامع. حديثي شيخ الألباني عليه رحمة الله تعالى ameidhofisha kwa sababu kuna mtu hapa watu wamekhtalifiana naye kwenye umakini wake wa kuhifadhi, kwa hiyo akaidhofisha baadhi ya ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, japo Abu Daudi anaipokea kwa mazingatio kwamba ni hadithi sahihi, na la shaka kilichokuja kwenye hadithi hii kimethibiti kwenye baadhi ya hadithi kuonyesha tu kwa ujumla fadhila za upande wa kulia Wa safu. Na ndio maana mnapokuwa watu wawili, imamu na maamuma, maamuma anasimama upande gani? Upande wa kulia. Mnapokuwa watu wawili mnasali jamaa hakadha, imamu atasimama hapa na maamuma atasimama upande wa kulia na wala si upande wa kushoto. Na ilitokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, siku moja katika swala ya usiku Mtume ameanza kuswali, yeye akaunga ile swala ya jamaa, akasimama upande wa kushoto wa Mtume. Mtume akamshika kwa mkono wake akamzungusha akamleta upande wa kulia. Wa hadhihi hiya sunna, yani unapokuwa peke yako wewe ndio maamuma peke yako, unasimama upande wa kulia, sio nyuma, upande wa kulia wa imam. Allahumma illa idha kana maamuma mwanamke, maamuma kama mwanamke ni mmoja anasimama nyuma ya imam, hata kama ni mke na mume wanasali labda jamaa, wako peke yao, mume atasimama mbele, mke atasimama nyuma. Lakini wanapokuwa labda wanaume watupu, hata kama unayemswalisha ni mtoto wako mdogo, labda wewe mwanamume utasimama hapa, mtoto wako wa kiume atasimama yamina, upande wako wa kulia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala mayamini sufuf, Allah na malaika zake wanawasalia wale walio upande wa kulia wa safu. Na tumeeleza kwamba sala ya Allah kumswalia mja wake ni kumrahamu na kumtaja kwa wema, na sala ya malaika ni kumwombea dua huyo mja wa Allah na kumwombea maghfira kadhalika. Na wanasema huyu mtu ambaye ikhtalafa an-nas fi tawthiqihi ni Muawiya ibn Hisham, kwamba je, huyu mtu alikuwa thiqa au alikuwa ghairu dhalika, wallahu a'lam. Lakini katika yale wanayoeleza ahlul ilmi ni afdaliyatul wuquf ala yamin al-imam, ni ule ubora wa kusimama upande wa kulia wa imam. Na taban kinachoelezwa hapa haina maana kwamba upande wa kushoto hauna maana, la, lakini kama alivyoeleza, mfano mtu anapoingia msikitini, almamum ameingia msikitini akakuta watu wako nyuma ya imam, taban kama tunavyojua kawaida, kulia na kushoto kunakuwa kuna watu, labda akaona upande wa kushoto, kushotoni mwa imamu kuna nafasi ya kuingia, na upande wa kulia pia kuna nafasi, labda imebaki nafasi moja huku na huku, na yeye amekuja peke yake. Wanasema hapa inapendeza ajaze nafasi ya upande wa kulia. Tayeb, atakayekuja, kwa sababu hadithi zinaelezea kwamba atimu safa almuqaddam, wewe umekuja upande wa kushoto ndio kuna nafasi ya mtu mmoja, usianzishe yako eti kutafuta ile fadhili ya upande wa kulia, hapo utakuwa unakosea. Atimu safa almuqaddam, kamilisha safu iliyotangulia, hata kama upande uliobaki ni upande wa kushoto. Na hii hadithi haina maana kwamba upande wa kushoto hauna fadhila, upande wa kushoto haufai kwenye safu, hapana, bali katika kubainisha kile kilicho bora zaidi, ndio maana imekuja hii ili kuhimiza na kuonyesha fadhila za upande wa kulia. Wallahu a'lam. Qala an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala kunna idha sallayna khalfa rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahbabna an nakuna an yaminihi. Tayib, hii hadithi ina sapoti hii ambayo ni dhaifu kwa sababu ya uwepo wa Muawiya ibn Hisham, na hii sasa ni hadithi sahihi anayepokea Imam Muslim. Qala kunna idha sallayna khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahbabna an nakuna an yaminihi yuqbilu alayna biwajhihi fasami'tuhu yaqulu rabbi qini adhabaka yawma tab'athu aw tajma'u ibadak. Rawahu Muslim. Hii ni hadithi ya 14 katika mlango, sawa na hadithi ya 1095. Hadithi imepokea Imam Muslim, bab istihbabi yamin al-imam, tena chini ya mlango unaosomeka hivyo, babu istihbabi yamin al-imam. Al-Imam Muslim ameweka huu mlango, au Imam An-Nawawi ambaye ametengeneza hizi anwani akaweka huu mlango, mlango unaozungumzia kupendeza kuwa upande wa kulia wa imam. Na hii hadithi la shaka ni hadithi sahihi, tofauti na hii iliyotangulia ambayo ni hadithi kuna mtu amekhtalifiwa juu ya uadilifu wake na kuaminika kwake, Muawiya ibn Hisham, lakini hii ni hadithi sahihi. Anasema Bara radhiallahu anhu, kunna idha sallaina khalfa rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tunaposwali nyuma ya mtume alayhi salatu wassalam, maamuma, yani sisi tukiwa kama maamuma, ahbabna an nakuna an yamini, tunapenda tuwe kuliani mwa mtume alayhi salatu wassalam, upande wake wa kulia alayhi salatu wassalam. Kwa nini?
Qala yuqbilu alaina biwajhi, kwa sababu akimaliza sala yake anatugeukia kwa uso wake. Mtume mara nyingine alikuwa akimaliza sala anageuka upande wa kulia, anamili hivi upande wa kulia. Nafan baada ya sala inakuwa kama vile ni kushoto, lakini ndani ya sala inakuwa ndio kulia. Kwa hiyo mara nyingine alikuwa anageuka nyuma, yamilu ila al-yamini qalilan, anamili upande wa kulia. Kwa hiyo wale ambao wako huku ndo wanawaona vizuri. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanavutiwa na hilo kukaa upande huu, ili mtume akimaliza sala kama atageuka mgeuko huo, basi wanakuwa wanatazamana au wanamuona mtume alayhi salatu wasalam. Kwao hii ni fakhri kuelekewa na mtume alayhi salatu wassalam. Qala fasami'tuhu yaqul, nikamsikia siku hiyo mtume anasema, yani katika dua zake baada salah, Rabbi qini adhabaka yawma tab'athu au tajma'u ibadaka, ewe Allah nikinge na adhabu yako siku utakayowakusanya au kuwafufua waja wako, yani nikinge na adhabu ya siku ya Kiyama. Na hii hadithi wamestadili baadhi ya ahli ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala juu ya kufaa kuomba dua baada sala, sababu hii ni dua iliyo wazi, japo inaingia katika adhkar, lakini ina maana ya dua, japo mtume hajaonekana akiinua mikono baada sala, lakini miongoni mwa adhkari zake ilikuwa ndani yake vile vile mna dua mfano wa dua hii, rabbi qini adhabaka yawma tab'athu ibadak, ewe Allah nikinge niokoe na adhabu yako siku ya kuwafufua waja wako, yani nikinge na adhabu ya siku ya Kiyama. Hadithi hii ina faida kadhaa. Miongoni mwa faida tunazopata katika hadithi ni istihbabu intiqad al-imam nahwa al-musallin an yaminihi qabla al-qiyam min as-salah. Inapendeza imamu awageukie maamuma kabla ya kuondoka kwenye sala, na pia amili kidogo, pia inapendeza katika sunna kumili kidogo. Mara nyingine mtume alikuwa anafanya hivyo upande wa kulia, na pia inapendeza japo inafaa pia, lakini inapendeza kutokuwahi kutoka au kubaki ile hali umeangalia mbele. Lakini ukifanya hivyo laisa fi dhalika mani, unamaliza swala ukasimama ukaondoka, khalas ma fish mushkila, ukiwa kama imam. Aidan katika faida wanazoeleza wanazuoni, la ba'sa an yarfa sautahu biddu'a bihaythu yasma'uhu man kana qariban minhu idha qasada ta'limahum. Si vibaya imamu kupaza sauti yake kwa dua baada sala au dhikri baada sala, hasa akiwa na lengo la kuwafunza wale alioswali nao. Ndio maana masahaba wanatuambia kana nabii alayhi salatu wasallam idha sarafa min salatihi istaghfara thalathan. Walikuwa wanajuaje? Dhahiri mtume mara nyingine alikuwa anainua dua yake. Ndio maana hapa Albara akasema fasami'tuhu yaqulu, nikamsikia anasema rabbi qini adhabaka yawma tab'ath ibadak. Kwa hiyo mara nyingine mtume alikuwa anadhihirisha sauti bidua ili watu wajue mtume anasema nini baada sala. Na huu ni mtazamo wa baadhi almadhahib alfiqhiyya, nafikiri katika madhhabi ya Imam Shafi'i wanasema la ba'sa an yarfa'a al-imamu bidhikri ba'da as-sala liqasdi at-ta'lim, si vibaya imamu kudhihirisha dhikr baada sala kwa lengo la kufundisha. Kwa hiyo hata imekuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba tulikuwa tunajua kumalizika kwa swala ya mtume kwa takbira. Kwa hiyo wapo waliofasiri dhahiri ya hadithi hii takbira ni Allahu Akbar, na wapo waliofasiri hadithi hii kwa dhamana ya takbira ni juz'un min al-adhkar. Alichokusudia Ibn Abbas takbira kwamba tulikuwa tunajua kumalizika kwa swala ya mtume kwa dhikri zake. Kwa hiyo akataja takbira, lakini lengo lake ilikuwa ni nini? Ni dhikr. Hivyo hawa wakasema dhikri aliyokuwa anaanza nayo mtume alayhi salatu wasalam ni al-istighfar, sio takbira. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ala kullin, wapo waliopita na pito haya wakimaliza sala wanasema Allahu akbar. Wapo waliopita na pito mengine wakimaliza sala wanaleta al-istighfar, astaghfirullah, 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 na mengine yanaendelea baada dhalika. Hasilul amr, mtume alikuwa yarfa'a sautahu bidhikri ahyanan baada as-sala. Kwa hiyo la basa kufanya hivyo, hasa lengo likiwa ni at-ta'lim. Lakini hii haina maana watu walete adh-dhikru al-jama'i, ile dhikri ya pamoja, hapana. Hilo halijathibiti kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam. Tumalizie na hadithi ya mwisho fil bab. Qala wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasitu al-imama wasuddu al-khalala. رواه أبو داود وضعفه الألباني في ضعيف الجامع. حديث يعني بكي أبو داود من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، أن الشيخ الألباني ameidhofisha hadithi hii akasema ni hadithun dhaif. طيب, kwani ina maana gani? Ngoja tuone. Anasema Abu Huraira amesema Mtume alayhi salatu wasallam, wasitu al-imama, mwekeni kati imamu. Wasitu al-imama, mwekeni kati imamu, yani nyinyi maamuma muwe kuliani na kushotoni mwa imamu, basi msikae tu kulia prrr, kushoto ikawa hakuna mtu. Wasitu al-imama, mwekeni kati imamu kwa maana hiyo. Wasudul khalala, na zibeni mianya kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo anasema hadithi hii pamoja na udhaifu wake, lakini ndio uhalisia wake. Tunapoingia kuswali jamaa tunatakiwa tusimame kuliani na kushotoni mwa imam, pamoja na kuwa upande wa kulia tumeona masahaba walikuwa wanapenda upande huo kwa ubora wake, lakini haifai watu wote maamuma wabaki tu upande wa kulia, basi inatakiwa au bali inatakiwa kuliani na kushotoni mwa imamu kuwe na maamuma. Na taban zimekuja baadhi ya hadithi zinazoonyesha pia fadhila za upande huo. Allahu a'lam bisihhatiha. Mfano, man ammara maisarata almasjid kutiba lahu kiflani min alajr, atakayeimarisha upande wa kushoto wa msikiti anaandikiwa malipo mara mbili. Lakini yote kwa yote, hii ni kuonyesha kwamba kama ambavyo upande wa kulia unatakiwa ujazwe, upande wa kushoto vile vile unatakiwa ujazwe. Kwa hiyo hadithi hii inaelekeza namna ya kupanga safu kwamba kuliani na kushotoni mwa imamu kote ni sehemu ambazo maamuma wanatakiwa wakujaze, yani usianzishe safu ya pili eti kwa sababu nafasi iliyopo ni upande wa kushoto. Hapana, hakuna karahia yoyote ya kuwa kushotoni mwa imamu, bali hadithi zinatuhimiza tukamilishe safu kabla ya kuanzisha safu nyingine. Haijalishi utasimama kulia au kushoto, almuhimu ni kuwa ile safu iliyotangulia. Hii ndiyo hadithi ya mwisho katika mlango huu, na leo insha Allah taala tutakuwa tumekomea hapa. Majlisi ijayo biidhnil bari tabaraka wa taala tutaanza mlango unaofuata wa 195, ikiwa mlango uliopita una takriban hadithi 15. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.